Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi yusabbihu ar-ra'du was-sahab wal-barqu was-sarab wash-shajaru wad-dawab. Thumma salatu Allahi wa salamuhu ala al-hadi al-bashir an-nadhir maltahama sha'b wa ala ka'bin ka'b walaha fil ufuqi kawkab wa aqama yadhbul wa kabkab. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, namshukuru Mola mwenye kibri, mwenye nguvu, mwenye shani, vitu vyote vinamtegemea yeye. Rad, mawingu yanamsabihi Mola, hata miti, minyama, bali mbingu, ardhi zinamsabihi Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, hakuna kitu isipokuwa kinamsabihi Allah, lakini nyinyi hamuelewi namna vinavyomsabihi Allah. Kwa hiyo ukimkaidikia Allah wewe kiumbe, umejiuzi nafsi yako mwenyewe. Watukufu wa Kiislamu, sintochelewa kumuomba Allah amsalie, amsalimishe kiumbe aliyekuwa akiongoza watu, akiwapa bushra, akiwaonya. Allah sala zake kwa kiumbe huyu ziendelee kiwango cha watu walivyokutana, kiwango cha watu walivyotumia miguu yao kwa kutembea duniani, kiwango cha mawinguni nyota kuangaza. Waalamu annakum mulaquhu, mcheni Allah na mjue kama mtakutana naye. Mche Allah ujue utakutana naye, jiandae, jiandaa kwa sababu ya kukutana naye, ujue yatakayo kunufaisha na kukusaidia kukuingiza peponi. Usi umelala tu unajua kama utaingia peponi kwa bahati. La wallah, mambo ni mazito tukufu wa Kiislamu siku ya Kiyama. Na ndio maana mshairi mmoja wa Kiarabu ametunasihi hilo kwa uzuri kabisa, kwa ufasaha kabisa, akasema katika maneno yake matukufu, maneno ya mwenye kunasihi tena kwa huruma na kwa uzuri, kwa yule mwenye atampa masikio na kwa yule mwenye atasikia, maana si kila mtu ana tabia ya kusikia. Akasema mshairi, tazawad min hayatika lilmaadi waqum lillahi wajma khaira zadi wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u linnafadi atardu an takuna rafiqa qaumin lahum zad wa anta bighairi zadi. Anasema tafuta pamba ya safari katika maisha haya ya dunia kwa sababu ya kufufuliwa kwako. Hapa tungaliki hai, tunatembea, tunazungumza, tunafanya na tuna uwezo, ndiyo pahali pa kutafuta pamba ya safari kwa sababu ya kesho utakapofufuliwa. Tena simama kwa hilo kidete kabisa na ufunge kikoi chako vizuri, na ukikusanya pamba za safari za siku ya Kiyama. Usithubutu hata siku moja kudanganyika na nafsi yako eti ukatulia duniani imefika mgonjwa mwingine, kama maji mtungini, kama dereva wa ndege. Kusanya mali utakazo, wallahi unazikusanya kwa sababu ya kuisha. Ma tara tayrun fartafa illa kama tara waqa. Ndege kila jinsi inavyotumia nguvu za kuruka hewani inajivinjari, ndivyo gisi pale pote ilipopita ikiruka itapita ikirudi. Gisi unavyotumia nguvu zako hapa duniani kuitafuta dunia, ndivyo gisi zitakwisha na utaulizwa kwazo. Usithubutu hata siku moja kuridhia ukawa kwenye msafara wa watu wako na pamba ya safari, we huna. Kwenye dunia ni hivyo, tunajitahidi sana tusichekwe, tunatafuta hizi pesa na mali kwa sababu tusichekwe. Sasa inakuwaje? Inakuwa vipi sasa akhera unakubali kuchekwa? Watukufu wa Kiislamu, leo tupo na Arbauna Nawawiya katika tarehe ya 29 mwezi wa 12 au tarehe ya mwisho, maana yake tuko tunasabia saa tuingie tarehe 1 mwaka 2023. Hii ni miaka na ni tarehe na ni miezi ya jua, na hiyo haikuoneshi wakati wako. Kwa hiyo usithubutu kufurahia. Tuko tarehe 31, afwan, tarehe ya mwisho tarehe 31 mwezi wa 12. Maanake tunabakia saa za kusabilika tuingie 2023, 2023. Mtu anafurahi nimemaliza mwaka. Wallahi, mwenye kufurahi anamaliza mwaka amemjibu Hasan al-Basri akasema anafurahia kifo chake. Kama wewe uliandikiwa utakufa huu mwaka, unafurahi huu mwaka kuingia, maana yake unafurahi wewe kufa. Na kuna Waislamu wameghurika wakafuatilia uzungu na wenyewe bila ya kutambua. Mtoto wake akimaliza mwaka anasherehekea, mtoto kukaribia kufa, tabalaka, angukia pua. Watukufu wa Kiislamu, hizi tarehe hazielekezi kwenye nyakati abadan, kwa sababu jua si dalili ya nyakati, linabakiaga vile vile, na ndio maana tarehe zao zinabakia vile vile, hazibadiliki. Wakati wa kipwa ni ule ule ubadilikaji, wakati wa masika ni ule ule ubadilikaji, lakini tarehe haka za kujua nyakati ni tarehe za kutazama mwezi wa angani, kwa sababu mwezi kwanza ukiutizama una sifa ya kubadilika, bali kukosekana. Zile tarehe za mwisho haupatikani, za mwanzo unakuwa mchanga, unaenda unakuwa mpaka katikati unakuwa umekamilika kama kijana mbichi, mpaka tarehe za mwisho mwisho unakuwa umekuwa kama mzee kikongwe, unakufa. Na ndio mwanadamu kwa mdogo, unaenda unakuwa katikati pale unakuwa kijana mbichi kabisa, umekomaa, umekaza, unajiona wewe ni wewe, na kibri na kumkaidikia Allah na kufanya maasi, ghafla tu unaenda kwenye uzio unakufa. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu nyakati na mwezi huu wa juu, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, wanakuuliza kuhusu huyu mwezi wa juu ule, waambie huyo mwezi Allah aliumba kwa sababu ya watu kujua nyakati za hija na nyakati zao, mawaqit, ili watu kujua nyakati zao. Uko na miaka mingapi wewe? Hija itakuwa mwezi wa ngapi? Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab. Allah huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a, ndiye kajalia jua kuwa na mwanga, wal qamara nura, na mwezi kuwa na nuru, wa qaddarahu manazil, akauwekea nyumba zake, akauwekea njia zake. Kwa nini? Lita'lamu adada as-sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Na ndio maana mwaka mmoja ukiisha wakijua huyu mwaka wa jua, mwaka wa kizungu ukiisha, wa Kierope ukiisha, inakuwa tayari mwaka wa Kiislamu umeshaisha kwa siku 10. Ndio maana usijigambe eti bado ungaliki mdogo, mimi sijabaligh. Unatazama miezi ya jua hiyo, miaka ya jua. Ukitazama miaka ya Kiislamu umeshapiga hatua. Kwa sababu kwenye miaka 13 kwa Kiislamu ushafika 15 ndugu. Unafurahi kwa 35 kwa Kiislamu ushafika 37. Unafurahi ni bado mimi sijakuwa mzee, niko na 50. Kwenye Uislamu uende ushafika 60. Watu kufa wa Kiislamu.
Wala tusifurahii miezi au huyu mwaka unaoingia tufanye kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Muda si mrefu mtasikia mabomu. Nimesahau hata kufungua dirisha langu msikie mabomu ya hali ya juu. Utaamka utake usitaki. Wanafurahi makafiri na nchi zao. Tuko kwenye hadithi ya 9. Tuko kwenye hadithi ya 9, walillahi alhamd. Hadithi zilizoisha tushazimaliza, na ya 8 tumemaliza vizuri sana. Na tulikuwa na siku kadhaa hatuonekani katika darasa za 40 Nawawia, mpaka kuna baadhi ya watu wakasema ni aje hadithi hizi hamzimalizi, darasa zimeisha. Nikamwambia kwa mambo ambayo hayajakaa vizuri, lakini hakikaa vizuri tutarudi. Ndio sisi mmetuona. Allah atuwafikishe. Na nimependa sana dua ya Abu Akram hafidhahullah wa raah, Allah muhifadhi amlinde, wasadada khutahu wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu, aelekeze tambo zake na arufaishe kadiri yake na habari zake. Hili genge tuko emo la kiakhira hapa duniani, Allah tukutanishe kwenye magenge ya peponi. Amin, amin. Alhadithu tasi, hadithi ya 9 ni hadithi adhim. An Abi Hurairata Abdirrahman bin Sakhr radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ya 9 kutoka kwa Abu Huraira, baba yake na paka, kutoka kwa baba yake na paka aitwaye Abdurrahman ibn Sakhr, Abdurrahman mtoto wa jiwe, radhi za Allah ziwe juu lake. Qala, anasema nimemsikia mtume wa Allah sala na salam ziwe juu lake anasema, lolote nitakalo kukatazeni jitengeni nalo, na lolote nitakalo kuamrisheni lifanyeni, liendeeni muwezavyo. Kwa sababu gani? Walihiliki waliokuwa kabla yenu kwa maswali mengi na kwa kuwapinga mitume wao. Kaipokea Bukhari na Muslim. Watukufu wa Islam, hadithi yetu hii tutakuwa na vikao fulani na vipengele fulani na faida fulani. Kama desturi yetu tuzungumze faida ya kwanza. Faida ya kwanza itakuwa sababu ya hii hadithi. Unajua kuna wakati hadithi inaletwa kwa kukatwa, lakini utakapojua sababu utaitumia vilivyo, lakini kutojua sababu unaweza kujikutana unaitumia nafasi isiyokuwa nafasi yake. Kama jinsi nishawasikia watu wengi wanatumia hadithi kama hizi nafasi isiyokuwa nafasi yake, na aya za kufanana na hadithi kama hii, kama jinsi zitakavyokuja kwenye Qur'ani. Hiyo ni faida ya kwanza. Tutazungumza sababu ya hadithi au kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hii hadithi, imekuaje mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aizungumze hii hadithi. Ama faida ya pili itakuwa ni kuhusu Abu Huraira. Abu Huraira tumjue kidogo, maana ni maswahaba wa Mtume, kuwajua ni fadhila, mtu utaweza kujiigiza nao, lakini sisi tume kalia kujua visivyokuwa na faida na watu ambao ni wa duniani ambao huenda hata watakuwa ni watu motoni. Kwa hiyo kuwajua watu ambao ni wa peponi ni bora sana kuliko kushughulika na kuwajua watu wa motoni, hasa wapigaji miziki, wachezaji mpira na wengineo. Faida ya tatu itakuwa ni kuhusu tofauti ya kuamrisha na kukatazwa, tofauti ya kuamrishwa na kukatazwa. Ama faida ya nne itakuwa ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba waliokuwa kabla yenu wamehiliki kwa maswali yao mengi, wakina nani hao? Faida ya tano katika nyumati ni wanani wanajulikana sana kwa maswali mengi. Hiyo ni faida ya tano. Ama faida ya sita itakuwa ni kuhusu tofauti ya je, kuna tofauti hata kidogo ya kurahisishiwa ikiwa umeamrishwa au tumekatazwa. Mtume alitukazia, akitukazia kitu tukiache. Je, hatuwezi kupata hata nafasi ya kufanya vitu vidogo au madhambi yako sampuli mbili, pako madhambi makubwa na madogo. Je, madogo sio ruhusa? Ama faida ya saba itakuwa ni kuhusu je, nikiwa na dharura kuna kuwepo haramu? Faida ya nane, Hivi kweli kuna dharura ya kula pombe, ya kunywa pombe? Kuna dharura ya kunywa pombe? Ama faida ya 9 itakuwa ni kuhusu dharura zinakadiriwa kwa kiwango chake. Faida ya 10 itakuwa ni kuhusu ni kiwango gani cha mtu anasabilika kama ameingia kwenye dharura. Ama faida ya 11, hakuna dharura ya kutumia dawa ya haramu. Ama faida ya 12, tumeambiwa kitu tukiamrishwa tukifanye tuwezavyo. Kufanya kitu uwezavyo kumegawika sempuli mbili. Faida ya 13, mwanadamu ana utashi wa kufanya na yeye. Mwanadamu na yeye ana utashi wa kufanya. Watu wanasema mwanadamu ni mujabbarun au musayyarun au mujbarun. Kwa baadhi ya watu wanasema hivyo, mwanadamu ni musayyarun wa mujbarun, yani anafanya, yani maana yake mwanadamu wewe huna utashi wa kufanya chochote ufanyacho, ni Allah ndiye alikufanyisha, wewe huna utashi. Hilo tutalikalia kiasi kidogo, maana tutalikalia mara nyingi. Ama faida ya 14 itakuwa ni kuhusu swala ya faradhi kwa mtu anaposali, amekaa hana uwezo wa kusali, amesimama, au mtu yuko na usingizi mwingi, je, sala ya faradhi anakuwa vipi? Anaiacha, anaisali? Ama faida ya 15, ukiambiliwaga kitu ambacho umeagizwa kwenye sheria, ukiambiwa kwenye sheria, sheria imekuomba ufanye kitu, usiulizi ni wajibu au ni sunna, wewe fanya tu. Faida ya 15 hiyo. Faida ya 16, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamrisha kitu ni sheria. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika sheria, ndugu yangu. Asikudanganye mtu eti hadithi bana mimi naziacha ni binadamu. Ni wahi. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni mlioshushiwa kutoka Mola wenu, msifati kinyume navyo vingine. Faida ya 17, tutatoa baadhi ya mifano kuhusu maswali mengi, kwa sababu ili linaweza likawachanganya watu. Kumbe kuuliza maswali mengi pia ni sababu ya watu kuhiliki. Sisi tunauliza uliza, tutawadhihisha ni maswali gani mengi ambayo hayapendezi na ni maswali gani mengi ambayo hayafai. Tutatoa baadhi ya mifano kadhaa insha Allah, wa bilmithal yattadihu almaqal, kwa sababu kwa mifano ndio maneno huwa yanaeleweka. Watu kufa Islam. Faida ya kwanza, hadithi hii mpaka Mtume itamke kuna nini? Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah kwenye Jami' al-Ulum wal-Hikam anakujibu, anasema hii hadithi ina matamshi yake na kuna sababu fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka iseme ameyatamka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aiseme hadithi kuna sababu kadhaa. Miongoni mwa sababu hizo watukufu wa Kiislamu
Miongoni mwa sababu hizo kwa Kiislamu
ni hizi mbili nitazungumza hapa.
hizi mbili nitazungumza hapa,
Nazungumza sababu mbili ili tuwe na taswir
nazungumza sababu mbili ili kuwe na taswir
na tuwe na picha
na tuwe na picha
ya hadithi yenyewe, itatusababisha tuweze kuifahamu vizuri, na nitasema baada ya hapo utaelewa vizuri.
ya hadithi yenyewe.
Sababu ya kwanza, Ibn Rajab al-Asqalani, Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema an Abi Hurairata, kutoka Abu Huraira khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, siku moja Mtume alitolea khutba akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, qad farada Allahu lakum alhajja fahujju, Allah amekulazimisha alikulazimisheni muhiji, kwa hiyo hijini. Allah amekulazimisheni muhiji, kwa hiyo hijini. Faqala rajul, mtu mmoja akamuuliza Mtume, ameshasikia amri ya Mtume inaeleweka, kila mtu anaielewa, lakini mtu mmoja hakutosheka na maneno ya Mtume yako wazi, kashamsi fi rabi'ati nahar, kama jua kwenye mchana wake kabisa kweupe. Akullu amin ya Rasulullah, tuhiji kila mwaka? Allahu akbar. Fasakata hatta qalaha thalatha, na Mtume akanyamaza, akarudi tena kila mwaka, Mtume kimya, akarudi mara tatu, kila mwaka Mtume kimya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law qultu na'am lawajabat, Mtume akasema ningesema ndiyo ingelikuwa ni lazima kila mwaka twende hija. Wallahi ingekuwa ni ngumu Sheikh, ingekuwa ni ngumu mno. Mtu anatakikana aende hija kwenye umri mara moja, watu hawaendi. Tasawwar, ingelikuwa kwamba hija ni lazima kama Ramadhani, kila mwaka lazima tufunge Ramadhani, isipokuwa kwa watu wenye udhuru. Ingekuwa hija ni hivyo, ingekuwa hija ni hivyo, mambo yangekuwa ni mazito sana. Na hii ni moja katika dalili nyingi ya kuonyesha kama Uislamu wetu ni mwepesi. La wajabat wala mastata'tum, ingekuwa ni lazima, ningesema ndiyo, ingekuwa ni lazima, Allah angewawajibisheni na hamngeweza. Thumma qal, kisha Mtume akasema dharuni ma taraktukum, niachi acheni yeni, nimekuachieni kwayo, ya acheni hivyo hivyo. Yani kana kwamba Mtume anasema nikikwambieni kitu sitaki kuchimbua na kuchimba kwenda kule chini uone kuna nini. Fa inama uhlika man kana qablakum bisualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, wa kabla yenu ndivyo gisi walivyohiliki, maswali yao mengi, kutofautiana kwao kwingi kwa mitume wao. Yani mbele ya mtume mnatofautiana, huyu anaita ya kwake, huyu anaita ya kwake, amekusudia hivi, amekusudia hivi. Watu wanatoka kwenye darasa, watu wanatoka katika khutba, watu wanatoka kwenye mawaidha, watu wanauliza swali, kila mtu anashika atakalo kwenye mawaidha, kila mtu anashika la kwake. Hii tabia watu wengi tunayo. Yani unasikia mawaidha chenye unataka kusikia wewe, si chenye unafundishwa. Mpaka wengine tumefikia hatua ya kuwakimbia mashehe na kuwahama wakisema yale ambayo hayaturidhishi. Fa idha amartukum bishai'in fa'tu minhu mastata'tum, kwa hiyo nikikuamrisheni jambo liendeni muwezavyo. Wa idha nahaitukum an shay'in fada'uhu, na nikikukatazeni kitu acheni, katazeni kitu acheni. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili ni hadithi Anas, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala rajul man abi faqala fulan fanazalat hadhihi al-aya faqala fulan fanazalat hadhihi al-aya la tasalu an ashiya'a. Hii hadithi nimetoa kifupi, lakini urefu wake ni kwamba salu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ahfahu fi al-mas'ala. Sababu hii hadithi fupi tumeleta leo ya 9 kwenye 40 an-Nawawiyya, walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali siku moja mpaka wakamchosha. Bali kwenye sehemu nyingine Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi anasema eti anasema katika sehemu nyingine walikuwa wanafikia kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswali kwa kumkejeli. Haya maswali mpaka leo yanakuwepo hivyo kwa mashekh. Mtu anakuuliza swali kwa kukejeli, Au kwa kukukomoa. Au mtu asikia anasema Ibn Rajab, annahi ani sual ala wajhi at-ta'annut wal-abth wal-istihza, kuuliza swali kwa kujikazia na kwa kuchimbua na kwa kukejeli na kwa kutaka kumwangusha mtu. Ama swali ya hivyo yamekatazwa katika hadithi. Wakamuuliza Mtume swalla salam maswali mpaka wakamuuzi, faghadib, akakasirika Mtume. Fasaida al-minbar faqal, akapanda mimbar akasema, la tasaluni al-yawm an shay'in illa bayantuhu. Kwa hiyo mnapenda kuuliza maswali, hamtaniuliza swali lolote isipokuwa nitakujibieni, hata swali lenye halifai. Kuna wakati mtu anakuja kuuliza swali lisofaa, halitomfaidisha yeye kwenye dini yake au kwenye dunia yake wala kwenye vitendo vyake wala kwenye kauli zake. Mtu anakuuliza nabii aliyesahau viatu peponi nani? Nabii aliyesahau viatu peponi. Aha, wanaona kuchukua viatu vyake uvivae. Faqala rajulun kana idha laha ar-rijal du'iya ila ghairi abihi. Mtu mmoja akaprofitia katika huyo mwanya ni mtu alikuwa anapozozana na wenzake wanamtafutia kitusi, wanamwambia wewe uko mtoto wa nje ya ndoa, wewe yule baba si baba yako. Alikuwa ni swahaba, lakini akizozana na wenzake wanamtupia hilo jambo. Unajua ndio kisi wanadamu tulivyoumbwa sisi. Mtu ukizozana naye anatafuta na ile la kukuuzi. Bali leo sio hivyo tu, leo tushafikia hatua ya ukimwambia mtu mawaidha, ukamwambia bana ili ni kosa, anakasirika mpaka akutafutie dosari na wewe akurushie, ili hali usirudi kumfikishia kesho. Jamaa huyu alikuwa akizozana na wenzake, anaambia wewe mtoto wa nje ya ndoa. Na hii inaonyesha kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la watoto wa nje ya ndoa lilikuwepo, na ilikuwa ni dosari na aibu kubwa. Faqala ya Rasulullah man abi, ndio akasema hapa hapa ndio nafasi ya kupenyeza. Madamu Mtume anatuambia tumuulize tutakalo. Mtume, nani baba yangu? Qala abuka Hudhafa, akamwambia usijali, baba yako ni ule yule Hudhafa. Thumma ansha Umar faqala radina billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin rasula na'udhu billahi min alfitan. Umar alipoona Mtume amekasirika akasema tumemridhia Allah kwa Mola wetu na Uislamu dini yetu na Muhammad mtume wetu. Kwa sababu maswali mengi inakuwa ni dalili ya kuonyesha kama mtu hakumridhia amuulizaye, yuko na shaka naye. She ni hivyo kweli she, mbona wengine wanasema hivi Sheikh, kwa ubishi tu na kwa kuonyesha kwamba kauli hii si sahihi na kuonyesha kama hakuridhii. Haya ni masala ambayo yatamuilikisha mwenye nayo. Watukufu wa Islam ambaye alikuwa na tabia kama hiyo ni kujikosoa, wala si hataki kumpiga mtu kipondo na kumkasirikisha mtu. Watukufu wa Kiislamu, faida hiyo ya kwanza tumemaliza. Ama faida ya pili ni kuhusu Abu Huraira. Abu Huraira watu wengi hawajui jina lake kwa sababu mashuhuri bikuniyatihi, amejulikana kwa kunia yake baba fulani. Wa asahu al-aqwal wa aqrabuha lis-sawab ma dhakarahu al-muallif rahimahullah anna ismahu Abdurrahman ibn Sakhr. Zipo kauli kama 20 au yazidi au zinazidi kuhusu jina la Abu Huraira, kauli 20 za ulama. Huyu anasema fulani ni fulani ni fulani ni fulani, kauli 20, jina lake halijulikani kwa baina ya ulama. Na ndio maana leo ukiuliza watu wengi Abu Huraira anaitwa nani, atakwambia ni Abu Huraira. Hilo sio jina, hilo ni kunia, baba fulani mama fulani, na baba fulani mama fulani si jina. Ni kama mfano wewe uitwe mama Ndendere na yule aitwe baba Ndendere, hilo sio jina, lakini ni kunia. Jambo lizuri mtu kuwa na kunia, lakini jina lake ala sahih ni Abdurrahman ibn Sakhr. Na kwa nini ameitwa baba paka? Mtu anaweza kauliza hilo. Alikuwa na paka yake anaifuga, ikamzoea, akaizoea, kwa kuishi naye sana, kwa kuishi nayo sana akaitwa baba paka. Na hiyo tukufu wa Islamu inatupa dalili kwamba inajuzu kufuga paka, inajuzu kufuga paka, bali inajuzu kufuga mnyama ambao hauliwi ambao si najisi. Inajuzu kufuga mnyama usioliwa ambao sio najisi, inajuzu, haina neno. Sawa? Kwa sababu mtu anaweza kauliza sasa, mtu kufuga mbuzi inaeleweka, kufunga ng'ombe inaeleweka, kondoo inaeleweka. Sasa paka, kufuga paka utafaidika nini? Inajuzu. Abu Hurairah alifuga paka, Mtume akumkaripia. Kuna baadhi ya watu wanauliza hizi panya za kizungu, panya za kizungu zinajuzu kula, hazijuzu kula? Sitizame kama zina meno ya nyuma. Ama panya ambazo Mtume swalla salam amezikaripia ni zile za ndani, akasema khamsun min alfuwaisiq yuqtalna fil haram wa fil hil, au kama qala alayhi salatu wasalam, tuminyama tutano ni tuovu, tuweni hata mkitukuta haram. Nje ya haram ndio sasa mtushughulikie kweli kweli. Akataja na kapanya. Kwa hiyo kuna tuminyama tujuzu kufuga. Hiyo ni faida watukufu wa Islam ya pili. Tumemaliza hivyo bikuli basata, kwa wepesi kweli, walillahi alhamd. Ama faida ya tatu itakuwa ni kuhusu tofauti ya amri na nahi, alfarqu baina almanhiyat walma'murat. Kuna tofauti ukichunguza kwenye hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaripia, alipoelekeza amri za, alipoelekeza katazo zake, alipotukataza alisema fajitanibuhu, jikingeni. Lakini kwenye amri akaongeza kitu, mastata'tum, mwezavyo. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema walam yaqul mastata'tum fil manhiyat, kwenye katazo hakusema mwezavyo. Kwa nini? Kwa sababu annahyu kaf wa kullu insanin yastati'uhu, kwa sababu katazo ni kuacha na kila mtu anaweza kuacha. Nani asiyeweza kuacha? Kila mtu anaweza kuacha. Wakikwambia acha kushika hicho kitu, unaweza kuacha kushika. Au utasema nasikia siwezi kushika, kinakataa kutoka kwenye mkono, kinashika mkono. Hapana, labda nisema kuna chuma. Ndio maana sithubutu mtu kujitetea kwa hii hadithi anapofikishiwa katazo. Bana, ni makosa kufanya shirki. Basi unajua, na hata Allah amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Katoto kangu kanaumwa ugonjwa miaka yote, miaka kwenda, siwezi kuvumilia. Unaweza, nafsi yako imekutawala. Unamkataza mtu jambo lake, acheni bana kula riba, acheni uzinifu. Maisha bila riba utaishiaje? Unamkataza mtu uzinifu, la, ili jambo li shekh, ili jambo ni wirathia, tumerithi hili kwa wazee wetu, Mungu atatusamehe tu. Hapana, Mtume akusema acha uwezavyo kwenye katazo, hajasema hivyo. Kisha Mtume akasema wa amma, Ibn Uthaymeen anasema wa amma al-ma'murat fa innaha ijad qad yastati' wa qad yustata' qad la yustata'. Ama amri ni kitu ambacho cha kuleta, ni kitu hakipo unakileta, na kuleta kitu ambacho hakipo unaweza au siwezi. Ndio maana Mtume akatuambia muwezavyo, na hili tutaliboresha tena kwenye faida za huko mbele inshallah, lakini hapa tu nitaka nikufupizie hilo. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, fa innama ahlaka alladhina min qablikum, wamehiliki waliokuwa kabla yenu. Kina nani hao? Kwa maswali yao mengi. Inavyodhihirika ni Mayahudi na Manaswara, inavyodhihirika ni Mayahudi na Manaswara. Wa illa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam linaingia wote waliokuwa kabla yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba mara nyingi, hadithi nyingi, linalolenga kwenye akili yao la kwanza ni Mayahudi na Manaswara, ndio waliokuwa kabla yao walifanya majanga. Kwa hiyo ndio walikuwa na lengo. Mayahudi na Manaswara wamehiliki kwa sababu ya kukaa kwa manabii zao, wanawauliza maswali mengi, wanatofautiana, wanawazulia.
Tizama hilo na kwenye mashekhe lipo, na kwenye mashekhe lipo. Shekhe unazuliwa, amesema hivi tena, mtaalamu amekuzulia, anajua kama hukusema hivyo, lakini anataka la kwake jambo, lakini ana lake jambo. Watukufu wa Islam, mambo kama haya yanailikisha wallahi. Tujikosoe na tuyaache. Dunia ni finyu, ni fupi. Tuna nini? Unataka usikie la kwako, yaani unamlazimisha shekh ajibu unavyotaka wewe, unataka shekh awe kwa mwenendo wako. Bali kuna watu wengine washakuwa na tabia, anawauliza mashehe wengi mpaka afikie mwatamjibu atakalo, amrahisishie. Haya mambo yote yanamhilikisha mwenye nayo. Katika kuhiliki watakuwa Waislamu, sasa kama unakufa tu eti jiwe linakuja linatoka mbinguni na kuua. Katika kuhiliki kukosa baraka kwenye maisha, katika kuhiliki kuishi na stress na mahangaiko. Tutazame maswali yetu mengi tuko tunauliza mashekhe, na yenyewe ni sababu ya stress zetu. Mtume ameyatamka hayo sallallahu alayhi wasallam. Kuna wakati mtu anaweza kuuliza swali, ukimjibia kinyume anavyotaka anakasirika, ukimjibia kinyume anavyotaka na kuhama, ukimjibia kinyume anavyotaka atakulazimisha na atakupeleka huku na kule mpaka ubadilike, useme kauli yake. Wewe ndio unasoma kitabu au uliyemuuliza ndio anasoma kitabu? Haya mambo yashatokea sisi. Mtu anakupigia simu anataka kukenaisha kwenye fatwa ulitoa, anakukenaisha ili useme ya kwake. Bwana wewe umesoma, wewe nikikupa kitabu hicho unaweza kusoma kanielewesha? Hawezi. Unaona shekhe, mashekhe wako wengi na mashekhe wanashatuambia hivi, wewe nishakupa aya au hadithi, unaenda kwenye mashehe wengi, dini yako unachukua kwa wingi. Dini yako Allah akwambia fata wengi, anakuambia ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fateni mlioshushiwa kwa Mola wenu, Qur'an na hadithi. Wengi ni masala nyingine, ni masala ya ingine ya pembeni ambayo yanazungumzwa kielimu kwa kuingia ndani, lakini hapa ukisikia Qur'an na hadithi ishikilie. Watukufu wa Islam, faida ya tano ilikuwa ni kuhusu ni wanani wa kabla walikuwa na maswali mengi. Tushajua ni Wayahudi na Nasara, lakini wanani wanawashinda wenzao? Wayahudi. Wayahudi walimsumbua Musa kweli kweli. Fata ya habari zao kuanzia kwenye Qur'ani, nenda kwenye hadithi, nenda sasa kwenye vitabu vyao, ndio utaona jinsi walivyomsumbua Musa mpaka utasema sisi tuna uafadhali. Mimi naweza kupa mifano tu miwili hapa kwa kufupiza muda. Allah tabaraka taala aliwaambia kusema ni kusameheni nyinyi, waqulu hitta naghfir lakum khatayakum. Allah ndo anawaambia wazi wazi, wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum raghada wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Tuliwaambia wana wa Israeli, Wayahudi, sujuduni, ingine katika huyu mlango msujudu, waqulu hitta, mwambieni Allah tusamehe, tushushie mizigo ya madhambi yetu, tutakusameheni. Mimi nikisema tu hitta, Allah nisamee madhambi yangu, Allah nivue madhambi yangu, nishushie mzigo wa madhambi, nitakusameheni. Unajua walisema wenyewe hinta. Pale kusema hitta, tushushie madhambi yetu, wanasema hinta. Ukijua maana ya hinta kwenye Kiswahili utasema hawa ni wakaidi kweli, wagaidi. Hinta maana yake chakula, ngano. Ngano. Yaani hawataki kusema tu tauba. Mungu anaambia sema natubia, hawataki. Na watu, kuna baadhi ya watu wa leo wako na fungo la Kiyahudi. Hataki kufanya tauba, analimbikiza madhambi. Eti mimi najua kama kesho nitarudi. Sasa ona ahadi na Allah kama kesho utakufa, si utubie. Sasa kesho nikirudi, si utubie tena. Hasa watu wengi wa Ulaya. Ewa, na nyinyi wote mko na uwezo wa kwenda hija, mwendi hija kwa nini? Au unaona sisi tungali vijana, tungali ujana, tunakula ujana wetu. Muzee, nani akwambia utafika muzee ndugu yangu? Nenda ukafanye hija.
Unajua tutaichafua hicho, tutaiharibu. Utaharibu nayo kwambia kama madhambi yanavutaga mazuri. Masala yana pumzi ndefu, lakini sisi kitabu chetu hichi ni kifupi kifupi, hatukokoti pumzi ndefu kama hizo, lakini kitabu pumzi ndefu tufuate kwenye Sahih Bukhari. Hapa tunapita tu. Ukiona na ishkali, Sheikh, mbona nimewahi kumsikia kwenye darasa la Bukhari anasema hivi, pale si pumzi ndefu, mbona hivi leo anatuchanganya? Sikuchanganya, hapa ni pumzi fupi. Waqulu hitta, semeni Allah tushushie madhambi yetu. Akasema hinta, ngano, tupe chakula. Ibn Qayyim ana maneno mazuri kweli, anasema hawa Yahudi waliongeza tu herufi moja, nun, kama gisi almutakallimin, watu wa kutumia aqida kwa akili wameongeza herufi moja, thumma stawa ala al-arsh, wenyewe wakaongeza lam, thumma stawla ala al-arsh. Allah anasema nikastawi juu ya arsh, wenyewe akasema hapana, ameganza, ametawala, amestawi, ametawala. Unajua maana tofauti ya kustawi na kutawala? Kustawi ni kwamba yupo, kutawala si lazima awepo. Kama Yesu anasema Marekani, Umarekani inaongoza dunia nzima. Haiko dunia nzima, iko sehemu fulani kwenye dunia. Ndio anasema Allah anatawala arsh, maana yake haiko juu ya arsh. Allah haiko juu ya arsh. Yuko wapi? Hayuko sehemu yoyote. Allah kumbe hayupo. Hao ni katika Uislamu, watukufu wa Uislamu wanasema akida kama hizo na vipondo vyao viko waziwazi kwenye kitabu chetu cha Aqida Alwasitiyya. Kwa hiyo Wayahudi hiyo ni tabia yao, mpaka wanakwambia hata ile kusujudu, kuweka basi paji la uso kwenye ardhi, wanamsujudia Allah wasamee, hawakufanya. Wakaweka hii akachongwa kabongosho kwa lugha ya nyumbani, ndo kaweka. Yaani wanatizama mbinguni, hawataki kusujudu, wanampiga Allah mbaya, wanampiga Allah kodi. Wayahudi wakaidi kweli. Allah tunukulia kwenye suratul Araf, wa idh nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhullatu wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. Tukachukua mlima kabisa tukaupandisha juu mbinguni, juu kwa juu, unakuangukieni nyinyi na ukaidi wenu. Wanaona mlima huko juu. Na Ibn Uthaymeen rahimahullah ametoa mfano mwingine Wayahudi wakati alipokufa mtu mmoja mtukufu kwao, alikuwa na mali zake na aliyemuua alikuwa ni mtoto wake. Aliona mzee amekawia, huyu mzee kakawia, urithi anaubana mpaka lini? Maisha yake sasa yaisha safi, na sisi tuchukue tule maisha yetu kama jinsi watoto wengi wa leo tulivyo. Mimi nitakuwa nazungumza kisa na kuleteni na huku kwa leo, maana kikuzungumzieni tu vya zamani, mnakaa kwenye darasa unatoka umefurahi, darasa la leo kwa lizuri. Mambo hayaendi hivyo Sheikh. Tunakwambia lako jambo uliache au kasirike. Watu leo wanapendaga mashehe wenye ule shehe anazungumza mambo ya watu bana. Ambaye simpendagi ule shehe anazungumza mambo ya watu. Nizungumze mambo ya mbuzi, nizungumze mambo ya kondoo, nazungumza mambo ya watu ili watu waache. Kwa hiyo mimi nitakuwa nikizungumzia mfano kwenye elimu na kuleteni huku kwenye mazingira. Hao watu wa wana wa Israeli, mtoto anamwona mzee amekawia kufa, kamuua. Alikuwa na mali ili arithi mapema. Na leo watu wako hivi Sheikh, japokuwa watu hawafanyi kama hichi kitendo waziwazi, lakini ishara hivi. Wewe unapata uwezo mashaallah katika hizi nchi, unasahau wazazi wako, si ndio? Kuwaua huko unataka nini sasa? Watukufu wa Kiislamu, huyu jamaa alipomuua mzee wake akachukua ile maiti akaitupa sehemu ya watu ambao wako bariun, wako mbali na janga kama hilo. Kisha akajiliza kweli na kuonyesha kama baba yake aliuliwa ili asinyimwe kwenye urithi, kwa sababu ukimuua baba yako urithi huna, hata kama uko mtoto. Wale watu wanasema mtoto wa nje si mtoto wake, lazima arithi. Kwa sababu mtoto wake ndo arithi. Wewe unajua kwamba kwa sababu zingine ambazo zinamfanya mtu asirithi japokuwa ni mtoto ukweli, miongoni mwazo kumuua baba yako, kumuua mzazi wako, haujui. Sasa ikawa imetafuta bwana, hawa watu wakumuua, sisi hatukumuua huyu mtu, nyinyi mmemuua, maiti tumekutana kwenu. Watu wakakataa kabisa, haiwezekani, maiti kuikuta kwetu sio dalili. Mambo yakawa magumu, ikabidi waende kwa Musa. Ugomvi mrefu. E Musa, tunataka utujuze nani alimuua huyu mtu. Wewe ni mtume, unapata wahi, tupe wahi, muombe Allah, tutakuamini sawa sawa kama uko mtume wa Allah. Musa akamwambia, Allah anasema wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum Inna Allaha wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Enyi nyinyi mkitaka huyu mtu ajulikane, Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Sasa ng'ombe ndio nini? Chinjeni ng'ombe. Allah ashakwambieni chinjeni ng'ombe. Wakaanza maswali mengi sasa. Mahia ni ng'ombe ngali kwanza? Ya wapi? Rangi yake kwaje? Na hiyo ng'ombe inafanyaga nini? Inakulaga nini? Allahu Akbar. Allah akawakazia ukweli wa kuwakazia. Anatunukulia kisa chako kwenye Suratul Baqara. Suratul Baqara, sura ya ng'ombe, na ndio maana imeteremka sababu ya kisa. Mpaka Musa anaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhiduna huzwa, akamwambia sisi tunakwambia umfufue mtu, unatuambia tufanye, unatufanya kama sisi hatuna akili, unatukejeli. Atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Musa akamwambia najikinga kwa Allah, mimi siko mjinga mpaka niwafanyeni kejeli. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, mwambie sasa Mola wako atuambie ni ng'ombe gani. Walikuwa chukua tu, wanastahili wachukue tu ng'ombe yoyote wachinje, mambo yamekwisha. Allah anafika anamwambia Musa kisi utakapofanya mtu wao anafufuka, lakini utakubali ng'ombe gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridhu wala bikr. Allah akawakomesha, ni ng'ombe si ndogo si kubwa. Sasa haya, tafuteni ng'ombe wakati uone kama mtoke jasho, tafuta ng'ombe wakati ukaipata. Sasa Musa tumepata, sasa itakuwa ni rangi gani? La ilaha illa Allah. Hawanun baina dhalika fafa'alu ma tu'marun. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ina rangi gani? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra. Itafuteni ng'ombe ya njano ya joni, mtetoa wapi ng'ombe ya njano ya joni? Wakaendelea maswali yao mengi. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. Ewa, ng'ombe hiyo mmetuambia imetuchanganya sana, tunaomba uturahisishie basi. Wanaweza kuomba msamaha tena, washafanya makosa. Kwa hiyo maswali kama haya yanakatazwa hata kwa sisi wa leo. Sasa ni swali wa wana wa Israeli na sisi kwa leo. Ukienda kwa shekhe kujibia swali lako ukalielewa inatosha, sio uanze kuichimba. Unaona hii kukaa wanasema Freemason, Freemason ya nini? Shekhe ashakwambia na juzu. Au kuna wakati watu wanaulizaga mambo ya chumbani, shekhe anamjibu swali moja, anataka kupanua mambo kwenda huku kuleta huku. Umeshajibiwa swali moja, umelielewa, lichukue. Hiyo ni faida watukufu wa Kiislamu ya tano. Ama faida ya sita kwa leo, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ametamka vizuri akasema, almanhi anhu yashmal alqalil walkathir li'annahu la yata'atta ijtinabuhu illa bijtinabi qalilihi wa kathirihi. Ukikatazwa na Allah kitu vingi na vidogo acha, kwa sababu haiwezekani useme nimetamathal na amri ya Mtume swalla salam ya kuacha nilokatazwa hali ya kuwa unafanya kidogo. Famathalan, atoa mfano mzuri ambao umezagaa kwenye nchi zetu za leo. Nahana ani riba fayashmal qaliluhu wa kathiruhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza riba. Mtu asiseme hii ni ndogo, hizi ni pesa ndogo, tatizo ni zile riba nyingi. Ushakatazwa ndogo, acha. Aya, dhambi kubwa ndogo, hizi dhambi si ndogo tu bana, unaweza kufanya. Hapana, umekatazwa, umekatazwa. Ama faida ya saba tukufu Islam ni kwamba kitu kikiwa ni dharura si haramu. Sheikh Ibn Uthaymeen ajibu anasema fala tahrim aslan, anasema idha wajadta ad-darura irtafa'a at-tahrim, idha wajadta ad-darura irtafa'a at-tahrim, ikiwa umefikia kwenye dharura ya kufanya kitu, haramu imeruka, imeondolewa. Fala tahrima asla, kile kitu kinakuwa si haramu tena. Walihadha kana min qawaid usul al-fiqh la muharram ma'a darura wala wajib ma'a al-ajz. Katika kaida za usul fiqh hakuna haram pamoja na dharura, kama jinsi hakuna kitu cha wajib ikiwa huwezi, kama jinsi inavyosema kwamba hakuna kitu cha wajib ikiwa kama hauwezi. Lakini watukufu wa Islam, hili jambo tutakamilisha vizuri, tukiliacha hapa hapa tunaweza kupiga chenga.
Katika hivi vipengele vijavyo. Kipengele cha kwanza, faida ya tunaingia ya 8, ni kwamba katika mambo ambayo yanaweza kuwa ni dharura kwa mtu ni vitu vya haramu. Kabla ya dharura ni haramu, lakini ikishakuwa dharura kwako si haramu. Mfano kama pombe. Pombe ni haramu, lakini ikishakuwa ni dharura ya kunywa pombe inakuwa si haramu tena kwako. Lakini mtu akasema, lakini dharura ya pombe ni ipi? Kwa sababu ulama wanasema al-khamru la yazidu al-atshan illa atsha fala tandafi bihi ad-darura. Mtu akasema sasa dharura ya kunywa pombe ni ipi bwana? Mtu akiwa na kiu ambacho anaogopa kitamuua, pombe haiwezi kuondoa kiu. Ulama wanasema hivi, pombe huwa haiondoagi kiu, pombe inaongezeka kiu. Kwa hiyo ukiwa na kiu, umekosa kinywaji kabisa, umekosa maji, umekosa maji ya kunywa, ukasikia koromeo inataka kuchanika kwa kukosa maji, ukajitia kunywa pombe, basi unaichana yote. Lakini ulama wanasema dharura ya pombe ni moja, idha ghassa biluqma wa laysa indahu illa khamr fa innahu yashrabuhu lidaf'i al-luqma. Mtu mathalan uko nakula tonge likakukwama, hakuna isipokuwa pombe hapo karibu yako, kama hukunywa kitu cha kuteremsha inaweza likakuangamiza lile tonge. Hapo ndio ikiwa kama hakuna isipokuwa pombe pale karibu, ndio unaruhusiwa kumeza tonge ili kunywa pombe ili umeze ile tonge. Hivyo ndio Sheikh Ibn Uthaymeen amesema kwenye Arbauna Nawawiya. Naam, tupo Islam, tunangali tunazungumzia mambo ya dharura kuyaboresha, kwa sababu hapa ndio pahali pake. Tukiacha hivyo hivyo watu watavurugana. Tunaingia kwenye faida ya 9. Faida ya 9 ni kwamba ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, mambo ya dharura kwa Islam yanapimwa kwa kiwango chake. Mathalan mtu uko sehemu haukupata isipokuwa nyama ya nguruwe. Na hili swali ameniuliza mtu katika wiki inayoisha kabisa, mtu wa Ulaya anaambia huku kwetu tulipo hakuna nyama nyingi. Nyama nyingi ni hizi zinakuwa kwenye maduka ya wazungu, hawakuchinja. Lakini kuna wakati maduka ya halali ukienda kununua unakutana nyama ni ndogo, kutoa pesa lakini kunakuwa kukupunja. Lakini maduka ya wazungu ambayo si halali unapata kikuku kikubwa. Sasa mtu anaweza kuwa na dharura ya kwenda kununua huko kwa hiyo haja, au mathalan mtu ameenda kumtembelea rafiki yake, kufika kwa rafiki yake ni Mkristo, ananuaga nyama zake kwenye zile duka ambazo si za dharura, si za halali, anaweza kala ni dharura kwa sababu rafiki yake, mapenzi na urafiki usivunjiki. Hiyo sio dharura, dharura iko hivyo. Qala alulama, ulama wanasema yajibu an yuktasar ala ma tabqa bihi alhaya faqat. Anasema ni pale penye mtu dharura, tuchukue huko juu, wa idha ittara shakhsun ila muharram fahal lahu an yazida ala qadri ad-darura, yani mtu umekuwa na njaa hauna isipokuwa nyama mathalan ya nguruwe, nyama ya haram, kama haukula njaa inaweza ikakupeleka pabaya. Hapo mtu unaweza ukachukua ukala kiasi maisha yako kubaki. Je, mtu unaweza kuprofitia hapo ukashiba? Ulama wanasema la yashba, usishibe, kula tu kidogo ambacho maisha yako kitakusaidia maisha yako yabaki. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema wasahihu tafsil, masala naomba kupanuliwa. Ikiwa kama mtu fa in kana ya'lam au yaghlibu ala dhannihi annahu sayahsulu ala shay'in mubah qariban falaysa lahu an yashba. Ikiwa kwamba kile kitu cha haram unadhana kwamba huko mbele utapata duka, utapata chakula cha halali, usishibi, kula kiasi kidogo ambacho kitakuziwia usije kufa na njaa. Lakini ukiwa unaogopa kwamba huko uendapo hutopata kitu sasa hivi cha halali, hapo ndio unaweza kula kile kitu cha haramu mpaka ukashiba.
Kwa hiyo watukufu wa Islam, ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Hii ni qaida kiusul, qaida kifiqh. Ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura inapimwa kwa kiwango chake, sio ujipe ukazidisha. Faida ya 10 ni kiwango gani cha mtu amefikia kwa dharura. Ad-daruratu ila muharram hiya alla yajid siwa hadha al-muharram wa an tandafi' bihi ad-darura. Dharura inafikia ni pale ambapo huna isipokuwa hicho kitu cha haramu. Hali yenye uko yemo, njaa uko yemo, unasikia pia unaenda, inaweza ikakupoteza maisha au ikapoteza kitu katika mwili wako na hakuna kingine isipokuwa hicho kitu cha haramu. Hapo ni dharura. Wa ala hadha fa idha kana yajid ghayra al-muharram fala darura wala yahil. Ndio maana tunasema kwamba ikiwa utapata kitu kingine ambacho si cha haramu, hakuna dharura ya kitu cha haramu. Mfano ndio ile faida yetu ya 11, wadawa bil muharram la yumkin an yakuna daruratan lisababaini. Mtu asiseme mimi nitumie hii dawa kwa dharura nisifi. Dawa haiwezi kuwa dharura kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, mgonjwa anaweza kupona bila dawa. Mtu anaweza kaumwa kapona bila dawa. Kwa hiyo dharura ni kile kitu ambacho bila chenyewe unakufa, bila chenyewe hakuna kusalimika, ndio dharura. Lakini mtu anaweza kukaa bila kunywa dawa na akapona. Kwa hiyo hakuna kunywa dawa na kutumia dawa ya haramu eti kwa dharura. Sababu ya pili, unaweza kutumia dawa hiyo na usipone. Unaweza kutumia dawa kwamba hii dawa ni haramu kweli, mathalan dawa ya pombe na nini, lakini itumie utapona. Na unaweza kutumia usipone. Dharura ni kile kitu ambacho kitakuponesha. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema yajuzu tadawi bil muharram lidharura. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema qawlu la sihhata lahu, inajuzu kutumia vitu vya haramu kwa dharura. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hii kauli si sahihi. Ama faida ya 12 watukufu wa Kiislamu, tunataka tuchakachue masala ya kuweza, mastata'tum, yanafanya uwezavyo. Hii hadithi na aya zake ambazo zinafanana nayo watu wengi wanazitumia pahali sio pahali pake. Sikia mtu anamwambia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hata Allah ashasema hivyo. Hapo ni lini? Ni wakati aligombana mume wake, wanamwambia subirie, anasema sitajiua. Mtu mwingine anakuambia eti hata Allah amesema kwenye Qur'ani fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah muwezavyo. Hapo ni lini? Ni wakati ambapo ulimwelekeza vitu vizuri ambavyo ana uwezo wa kuifanya yeye, lakini anataka kujitetea sifanye. Watu wakosi aya Sheikh. Hata mtu ukimkataza riba anakuambia Allah ashasema kwenye Qur'ani wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau fungu lako duniani. Atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba, tupe chakula chetu cha mchana, tumechoka kwenye safari yetu hii. Yani watu wanajitetea na aya kwenye mambo yao mabaya. Subhanallah, ili hali tu afanye. Kwa hiyo hapa Sheikh Ibn Uthaymeen atatuwekea kwenye sahani hii aya watu wajielewe vizuri. Hii aya kama kisi mmesikia hadithi, sababu yake, sababu hii aya iko kwenye amri ambayo hauwezi. Mathalan sisi tuamrishwe kwenda kwenye hija kila mwaka, tutaweza? Tutaweza? Hakuna mtu ataweza. Au wewe uamrishwe uwe unasali sala ya mtume kila siku, ile sala ya mtume usiku uwe unasali kila siku vile ile sala, utaweza? Rakaa 11 kila siku utaweza? Kuna siku umechoka, kuna siku una usingizi mwingi, kuna siku huna nguvu, kuna siku utaamkia kazini, kuna siku utaamkia shuleni, ni vigumu. Lakini wewe kwenye maisha yako ya ndoa, unataka kujitoa, kujihuluu kwa sababu ya mzozo mdogo ambao unavumilika, lakini kwa sababu uko hasirani, mwenye jazba na aya umetafuta za kuutetea, bali wengine wanatafuta na mashehe wa kuwatetea. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fa in qala qailun hal hadhihi aljumla tufidu at-tashil au at-tashdid, mtu akisema je, hii aya imeturahisishia au imetukazia? Kwa sababu aya inafanana kauli Allah fattaqullaha mastata'tum, Sura At-Taghabun aya 16. Faljawab laha wajhan, kuna sehemu mbili. Faqad yakunu al-ma'na la budda an taqum bilwajib biqadri al-istita'a wa alla tatahawanu ma dumtum mustati'in. Hii aya inaingia katika sekta ya kukaza, Inaingia kwenye sekta ya kukaza, ni kutukazia. Hii aya tukazia, fattaqullaha mastata'tum, ni kutukazia na ile hadithi nikikuamrisheni kitu kiendeni mwezavyo, ni kutukazia, kana kwamba Allah anatuambia la budda an taqumu bilwajib biqadri alistita, lazima ufanye jambo lako la wajib. Jambo lako la wajib lazima ufanye kiasi wezavyo. Wa alla tatahawanu ma dumtum mustati'in, hapana kuthubutu kufanya yani kufanya kujirahisishia, kujipa raha na wewe unaweza. Hii aya ndio maana yake. Usifanye kitu, usiache kufanya kitu eti kwa kujirahisishia, kwa sababu Allah ameshasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia adhatu ba'al, una mme? Akasema ndio. Akaambia wewe uko aje kwake? Uko aje kwake? Mwanamke akamwambia mimi najitahidi kumfanyia kazi wala alu, sifanyi upungufu labda kwa yale ambayo siwezi. Mtume akamwambia jitazame sasa wewe kwake. Huyo mme wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Mme wako ndio pepo yako na ndio moto wako. Ukimfanyia kheri na uzuri, pepo umeipata wewe. Ukimfanyia vurugu na upungufu, moto ni wa kwako. Hii hadithi inawastahiki sana wanawake ambao wako hasa katika hizi nchi waliopata uwezo dhidi ya wanaume. Yaani mwanamke anakuwa anakutishia na simu. Washakamwambia hivi, akikuchokoza tu ni simu, wanakuja unanyanyuliwa na mazabani ya. Basi wanawake wanatupa nje wanaume hovyo. Wanawake wanafanya vituko, wanalala watakavyo, wanafanya watakavyo. Wao ndio kuamrisha na kukataza. Unajua kwa nini wazungu walifanya hivyo? Kuwapa wanawake hiyo mamlaka. Kwa sababu waligundua nchi za Waarabu, sijui za Afrika zinawatesa wanawake. Kwa kweli wanaume wanateseka sana katika hizi nchi, na ndio wengi, sisemi wote, lakini kule nyumbani ni kweli wanawake wanateseka. Kwa hiyo kuteseka kwa mwanamke nimegundua kwamba ni afadhali kuliko kuteseka kwa mwanaume. Unajua kwa nini? Kwa sababu kule nyumbani, tazameni, ndoa zinadumu, watu wanazikana mke na mume. Kwani kwa sababu mwanamume ndo anamkoromea, anamdomini, anamwatakia mwanamke, anamfanyia majanga, anaenda na zini nje, anamtupilia, anasafiri bila kumwaga, anampiga, kuna wakati anampa rasio isiyotosha, anamtesa, anamzalisha anavyotaka yeye, anafanya anavyotaka yeye, anamparika bila sababu. Lakini yule mwanamke hana nafasi ya kuenda, ataenda kule kulala wajukuu, anavumilia, anavumilia mpaka wanazikana. Mpaka mama mmoja akanambia, Sheikh, basi hapa kuna nafasi ya kukimbilia. Unakimbilia kwa baba yako, anakuambia na mimi niko kama mume wako. Unakuja wapi? Rudi huko kwa mume wako. Utaishi hivyo mpaka mnazikana. Si unasikia? Lakini sasa njoo sasa huko Ulaya. Huko Ulaya mwanamke akitomboka, akikataa, anakutupa nje. Na ndio maana Uislamu ukaweka talaka kwenye mikono ya mwanaume, haukuweka talaka kwenye mkono wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yeye kitu cha kuachana kwake ndo mara nyingi ni kitu cha kawaida, huwa hatazami mazuri, kama jinsi Mtume alivyosema, nimekuoneni nyinyi wanawake mko wengi motoni. Kwa nini? Mnakufuru ujumbe, ndio sababu. Sasa hapa sasa Ulaya washawapa wanawake talaka mikononi, ndio maana ndoa hazisimami miguu. Kumpiga mwanamke hapa ni kama kuchana pesa, tena zile noti kubwa kubwa, madolari. Watu wanaishi kama wakina Tom, watu wanaishi kama wakina simba ambazo hazina meno, hazina makucha. Mtu anakuwa mpole baridi, hafanyi kitu mpaka mke wake amwelekeze. Watu kufa Kiislamu. Faida hii anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na kuna wakati inaweza ikawa kurahisisha. Walihadha law amarta insanan biamrin wa qala la astati wa huwa yastati lam yasqut anhu al-amr. Bado tungali katika sekta ya kukaza, ni kwamba mtu ukiacha jambo lako la wajib, ukiacha jambo lako la wajib, hii hadithi inaonyesha kukaza, na hii aya fattaqullah mastata'tum, ukiacha jambo lako la wajib, basi hilo jambo la wajib hausameheki mpaka ulifanye, kwa sababu Allah anasema mcheni Allah muwezavyo. Maadamu kuna uwezo usameheki mpaka ulifanye. Mfano, bilmithali tawdih maqala, kwa mifano maneno hueleweka. Wewe mwanamke umejikhulu, unaenda kuolewa na mwanamume mwingine bila kurudisha mahari ya watu. Mmekubaliana na mume wako, nitakurudishia mahari inshallah. Baada ghafla tu nasikia umeolewa, mahari yangu iko wapi? Eh bana, tusameane bana. Au mwingine Unasikia, sitakupa mahari yako, kwanza ulikuwa hauamelewi watoto wako. Analeta mambo ya diplomasia mpaka mahari yako usiipate. Basi fattaqullah mastata'tum, maadam ni wajibu kwako, haianguki mpaka siku ya Kiyama. Na wale wanaume ambao wanawaga wanawake mahari kwa deni, hampi mahari yake, nitakupa nitakupa mpaka siku ya Kiyama utadaiwa, kwa sababu umeambiliwa ummche Allah uwezavyo, na huyu ni uwezo wako, hutaki tu kwa sababu ya roho yako unayo unajua. Na inaweza kaingia katika kurahisisha, la wajib illa ma istitaa, wa hadha yuayid qawlahu ta'ala, wajib mpaka uweze, wajibu mpaka uweze. Kama utaweza kusali rakaa moja usiku, sali hiyo. Kama ni tatu sali, kama ni tano sali, kama ni saba sali, kama ni zile za Mtume sali. Kama utaweza kwenda hija kila mwaka, nenda, haina neno. Kwa hiyo inatuonyesha ni yale mambo ya ibada tuyafanye tuwezavyo, na ndio maana Allah akasema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, nafsi haitezwi nguvu au nafsi haiamrishwi isipokuwa ile iwezavyo. Na haya yanaingia hata katika maisha ya ndoa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, yani huduma ambayo utampa mke wako ni ile ambayo uko na uwezo nayo. Usibakhilu kabana na uko navyo mpaka mwanamke akalazimika kuwa na kuiba. Hivyo ndio gesi maelekezo yalivyo. Ama faida yetu ya 13 ni ile faida nyeti, watu wa makadara waisikize vizuri. Kuna watu hawajafahamu makadara mpaka leo. Ibn Uthaymeen tusome kwa maneno yake, anna al-insan lahu istitaa wa qudra. Hii hadithi inatuonyesha kumbe mwanadamu anaweza. Sikia mtu anasema mastata'tum, muwezavyo, na Allah amesema hivyo hivyo, mastata'tum, muwezavyo. Kumbe mwanadamu anaweza, amweza ni Mungu tu, na wewe unaweza. Liqauli, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, fayakunu fihim raddun ala aljabariyati alladhina yaquluna inna al-insana la istita'ata lahu. Pako raddu nzito, pako kipondo kizito kwa wale watu ambao wanasema mwanadamu hana utashi, yeye anafanya ya Mungu tu, li'annahu mujbar ala amali, eti mwanadamu analazimishwa na Mola.
Liannahu.
Hatta al-insan idha haraka yadahu inda al-kalam fayaquluna tahriku al-yad laysa biistita'ati, mpaka mtu akitingisha mkono wake anapozungumza anasema ule mkono Mungu ndio anautingisha. Bal mujbar wala raib anna hadha qawlun batilun yatarattabu alayhi mafasid azima. Hii kauli batil iko na mabaya mengi. Kwa hiyo wale watu ukimwambia mtu bana ni kosa hili jambo, si makadara, wanakosea, ni makadara kweli, na wewe umetaka. Kama hujafanya usifanyi, unaweza, uko na uwezo wa kuacha kufanya kitu kibaya ili uingie peponi. Na kama ushafanya ni kweli makadara, kama ushafanya ni kweli makadara, tubia sasa. Wewe kaa mimi situbii ni makadara, si unaweza kutubia, basi ngoja moto sasa, ngoja moto. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, wanadamu kama jinsi watu wa sunna wanasema al-insan musayyarun wa mukhayyarun. Hii ndio kauli ahli sunna wal jamaa, al-insan mukhayyarun wa musayyarun. Hifadhi neno litakutolea matatizo yote makadara. Mwanadamu anatembezwa na Allah na anachagua yeye. Pako kutembezwa na Allah na pako kuchagua yeye. Ama kutembezwa na Allah, Allah ashakupangia kwako yote, kisha kuchagua wewe akakufichia yale alikuchagulia kwa kukupa uwezo wa wewe kuchagua. Na ndio maana sisi tumechagua leo kuwa kwenye darasa letu tumekaa, imewezekana. Kama simu zingekataa, connection zikakataa, hapo ingekuwa sisi hatukutaka, ni Allah ndio ametaka, na thawabu tungezipata. Unapotaka kufanya maasi, ukiacha kuyafanya yale maasi, ni istitaatika, ni uwezo wako, umeacha kuyafanya na hupati dhambi. Lakini ukiyafanya umetaka wewe, fattaqullaha mastata'tum. Allah anasema kwenye Qur'an, mcheni Allah mwezavyo. Faida ya 14 kuhusu mwanadamu hana uwezo wa kusali, anakaa. Kuhusu mwanadamu iko na usingizi mwingi, habari zake inakuwa ni aje. Ama mwanadamu ambaye hana uwezo wa kusimama, lakini iko na uwezo wa kusimama muda mchache. Kuna ule mtu ambaye hana uwezo kabisa wa kusimama, huyo anasali sala ya fardhu amekaa. Lakini kuna yule mwingine ana uwezo wa kusimama, kuna mwingine iko na uwezo wa kusimama, amini kwa dua yako nyeti, yuko na uwezo wa kusimama, lakini sasa tatizo pelipo ni muda mdogo. Akisimama muda kiasi fulani anachoka.
Huyo tunamwambia anaweza akasali anaikaa, lakini masala yanakuja, atasali sala yote anasimama ya faradhi au afwan, atasali sala yote anakaa, au kuna muda fulani atachukua wa kusimama kisha anaikaa. Na huyo muda utakuwa ni muda gani? Pale penye anaingia mwanzo tu anasali anasimama kidogo ndio afika anakaa, au aanze anakaa akitaka kurukuu anafika anasimama. Kuna baadhi, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kuna watu nimewaona, anawaona anaanza kusali amekaa, wakitaka kurukuu ndo anasimama ili pawe muda fulani wawe kusimama. Lakini Sheikh anasema sahihi ni kwanza unaingia kwanza unasimama kisha unakaa, unaanza kwanza unasimama ndio unakaa. Anasema lakini hadha fihi taraddudun indi, ningaliki siko vizuri sana. Sheikh Ibn Uthaymeen sikia ni mutawadhi, anasema siko, yani maana yake siko sure sana katika masala, lakini anapendekeza mtu mwenye iko na uwezo kiasi fulani kusimama ndani ya swala asikai sala yote, bali aingia asimama kisha afika na kaa. Lakini kwa yule mtu, hiyo ni sala ya faradhi, lakini kwa yule mtu mwenye hana uwezo hata kusimama kidogo, huyo ataendelea anasali anakaa sala yote. Ama sala ya sunna inajuzu kusali unakaa, hiyo haina neno, lakini kusali unasimama ndio bora sana, ndio thawabu nyingi. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina akhadhahu al-lahm kana yusalli fi al-layli jalisan fa idha baqiya alayhi ayat qama wa qaraa thumma raka'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kisali alipokuwa na nyama, Mtume alipokuwa na nyama, alipobewa nyama, alipozeeka Mtume alipokuwa mkubwa akafana kuwa mnene, anasema alikuwa anasali anakaa sala ya usiku, pakibakia aya ndogo anafika anasimama, anasoma zile aya ndogo, anarukuu, anaendelea sala yake. Kwa baadhi ya ulama wakachukua hii faida wakasema kwamba mtu hata kwenye sala ya faradhi anaweza akasali anakaa kisha akitaka kurukuu anasimama, wachukua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hii katika sala ya sunna, na sala ya sunna inajuzu mtu kukaa kinyume na sala ya faradhi. Ama faida yetu ya 15 tupo Islam ni ile tumesema, ukiambiliwa jambo la Allah usiulize hii ni wajibu au ni sunna. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema la yanbaghi lil-insan idha sami'a amra ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul hal huwa wajib am mustahab. Haifai kwa mtu mwenye imani anapoambiliwa qala Allah qala rasuluhu, unaweza kuuliza ni wajibu ni sunna. Ewa na jamani, inabidi kesho ni Jumatatu jamani, tufunge basi, ni lazima, sio wajibu bana. Bana, mshajua kama bedho tarehe fulani bedho inakuja, basi ni lazima mna kazi ya dini. Mbona umenyoa ndevu? Si sunna tu. Mbona unavaa kinguo kirefu? Si sunna. Hapana Sheikh, hapana. Fa'tu minhu mastata'tum wala tastafsil. Mtume anasema fanyeni muwezavyo, usingoje kuanza kuuliza ni sunna au ni amri. Kwa hiyo tukufu Islam, ukiweza kusaumu saumu ya sunna, saumu Jumatatu, Alhamis, Beda, saumu kama uko na uwezo. So zile za watu, mimi napendaga kula. Ndio maana huna uwezo kwa sababu unapenda kula. Kwenye wiki pako siku 7, siku 2 zinakushindia nini? Kwenye mwezi pako siku 30 zinazidi zinapungua kidogo. Siku 3 zinakushindia nini ndugu yangu? Tumbo lirefu litakupeleka wapi? Watu wengi walikufa kwa sababu ya tumbo zao ndefu. Tumbo zimewailikisha watu. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz. Tumbo, Qaruna amehilika sababu ya tumbo. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Akatoka amejivinjari na maringo yake, wafia tumbo, tungekuwa makaruni. Kwa hiyo tumbo halina mwisho. Wala yamla'u jawfu ibn adam, wala yamla'u jawfa ibn adam illa turab. Mtume ndio alisema sallallahu alayhi wasallam kwenye aya iliyovutwa kisomo chake kwenye Qur'an, tumbo la mwanadamu halijazwi isipokuwa na udongo, halijazwi isipokuwa na udongo. Maswahaba watukufu wa Islam, Mtume alikuwa akiambia jambo walikuwa hawamuulizi ili tumekaziwa au tumependekezwa. Mtume alikuwa akifanya jambo, maswahaba walikuwa hawangoji kumuuliza Mtume, Mtume na sisi tufanye au tusifanye, hii ni sunna au ni wajibu, walikuwa wanafanya. Hiyo ndio imani. Na ukisikia kitu kwenye darasa, ukinasihiwa, ukaambiwa hichi kitu ni kitu kizuri, usingoje kusema ni sunna au sio sunna, wewe fanya. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema Lakin idha waqa'a al-'abdu wa khalafa falahu an yastafsila fi amrihi li'annahu idha kana wajiban fa innahu yajibu alayhi at-tawba wa idha kana ghayr wajib fa at-tawba laysat wajiba. Lakini ikiwa kama mtu amekhalif, hakufanya lile jambo, anaenda kuuliza ili ajue kama atalipa au hatolipa, kwa sababu ikiwa ni wajibu lazima ulipe, au unataka ujue kama hichi kitu ni ni haramu au sio haramu, kwa sababu haramu inabidi mtu afanye tauba. Hapo ndio unaweza kauliza, haina neno. Ama faida ya 16 ilikuwa ni kuhusu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi, yale yanaamrisha anakataza ni wahi. Hii hadithi imetuonyesha hivyo. Ibn Uthaymeen anasema anna ma amara bihi an-nabii sallallahu alaihi wasallam au naha anhu fa innahu sharia, Mtume akiamrisha kitu ni sheria, sawa kana dhalika fil Qur'an au am lam yakun, kiwa kwenye Qur'an au kisiwepo. Fayu'malu bi sunnati zaida ala al-Qur'an amran au nahya. Kwa hiyo kile kitu ambacho kimekuja kwenye sunna ambacho kikuja kwenye Qur'ani lazima mtu akifanye, iwe ni amri au iwe ni katazo, kwa sababu Qur'an ndio tuelekeza kwenye sunna. Allah akasema man yuti'i rasul, Allah akasema man yuti'i rasul faqad ata'a Allah, ukimtii mtume mtii Allah, mtume kwenye sunna. Faaminu billahi wa rasulih, muaminini Allah na mtume wake. Kwa hiyo wale watu wanathubutu kusema mimi sikubali hadithi za binadamu, hadithi bako dhaifu na sahihi, mimi sikubali Qur'ani tu. Qur'ani ndio ikuelekeza kwenye sunna, Qur'an ndio ilikuelekeza kwenye hadithi. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, atakayemtii mtume amemtii Allah. Sasa mtii mtume wapi? Kuna mambo yanakuja kwenye sunna, kwenye Qur'ani hayapo. Mathalan, kumchanga mwanamke na shangazi yake, kumchanga mwanamke na mama yake mdogo, haijuzu, haikuja kwenye Qur'ani, lakini kwenye sunna imekuja na amri zingine na amri zingine nyingi. Ama faida ya mwisho, dakika zetu zimekwisha. Watukufu wa Kiislamu, maswali mengi humwelekesha mwenye nayo, hasa yale maswali yakija kwenye njia kadhaa, njia ya istihza, ya kumkejeli shehe. Unataka kumkejeli shehe, mathalan kuna wakati kuna watu wakaga hivyo, anakuja kumuuliza shekhe jambo fulani, labda anajua kama shekhe alilifanya hili jambo, anamuuliza kwa kumkomoa, amuone shekhe atakuwaje. Sasa anajua kama shekhe alifanya hili jambo, anamuuliza na ni jambo la makosa, ni jambo la makosa kweli, shekhe labda ametelezaga kwalo, anakuja anamuuliza shekhe ili amkomoe, aone kisi shekhe atababaika. Hii hadithi nakwambia wewe swali lako hilo utahilikishwa kwalo. Njia ya kwanza. Njia ya pili ni swali ambayo unakuja kuuliza kwa kutaka urahisishiwe. Unajua hukumu ushajibiwa, lakini unataka urahisishiwe mpaka inafikia hatua ya wewe kutafuta mashehe wengi mpaka ufikie umeenda kurahisisha. Au unafikia hatua ya kumuuliza shekhe maswali, unamuuliza hivi hivi, unapeleka unapindisha, mpaka shekhe akurahisishie. Wewe ukishaambiliwa jambo, jitahidi ufanye mastata'ta kama ni jambo la kufanya. Na pia lile swali limekuja kwa njia ya taannut, ya kutaka vitu vichimbuliwe na kuingia ndani, kama jinsi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alitaka kuharamisha nguo zilizokuwa zinavaliwa kile kipindi, kwa sababu kuna mtu mmoja amechimbua akafanya baadhi, akagundua hizo nguo zinachangwa kidogo na tuhaja haja kubwa watu wakubwa wazee. Akataka kutoa khutba kuharamisha, wakamkataza. Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume amezivaa wahi hakuteremka kuziharamisha. Na leo ni hivyo tena, mtu anakuambia Sunday, haijuzu kusema Sunday kwa sababu kusema Sunday ni nani, ili ni jina la uungu wa makafiri, wanakuwa wameritadi huko, ni kukazia, wanachimbulia nini? Tumeona hayo majina yaache hivyo hivyo. Aya, leo unakutana mtu akwambia bana, hata hivi vyakula mnakula kula Ulaya vichunguzeni, viko na mafuta ya nguruwe. Nani kakwambia? Umetoa wapi? Acha kuchimba vitu. Aya, leo kuna zile nyama ambazo Wakristo wamechinja. Inabidi muwaulizie walitaja jina gani, inabidi mfuatilie kwa kina. Tumefuatilia kwa wanachinja wao, wanasema kama mtaja Mungu. Ni Mungu gani? Wanasemaga kwa jina la Mungu au kwa jina la Bwana. Bwana anakusudia nani? Yesu hawa. Akisema kwa jina la Mungu. Mathalan kuna mtu anaweza kuwa na rafiki yake, swali nimemjibu mtu, kuna rafiki yako anakuambia, ya mimi nikitaka kualika kwangu nachinjaga na tena namtaja Mungu. So unamuuliza sasa, Mungu anamtaja unakuwa anakusudia Yesu au Mungu ule wa juu? Wewe usingoje kumuuliza hivyo wote, maadamu ashakwambia anakuchinjia wewe kwa sababu Muislamu hauli isipokuwa nyama iko halali. Katika masala fulani, na ndio maana Mtume, dini yetu imenyamazia vitu vingi kwa kuturahisishia. Wama kana rabbuka nasiya, kwenye sura Maryam, Mola wenu hasahau kile kitu ambacho hakikutajwa kwenye sheria ni haramu, wewe kifanye tu hivyo hivyo maadamu akijatajwa. Wama sakata. Hii hadithi tutaifikia katika 40 Nawawi kule mbele. Wama sakata anhu fahuwa ma'fuun au fahuwa af, kile ambacho sheria imekinyamazia maana yake mmesamehewa. Na ndio maana katika hadithi sahihi Mtume akasema, inna a'dhama almuslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fahurima min ajli mas'alatihi. Muislam ambaye ana makosa kwa Uislamu, tena makosa makubwa, ni yule mwenye atachimbua kitu kwa kukiuliza ili kiharamishwe na kilikuwa sio haramu. Na hili mtu anaweza akapiga picha kama ni wakati wa Mtume tu swalla sallam. Haiwezekani hivi mtu akaharamisha kitu ambacho ni halali. Haiwezekani mtu akaharamisha kitu ambacho ni halali. Inawezekana hata kwa leo. Kwa leo inawezekana. Wale vijana ambao wanakuwa wanawakaripia mashekhe, unafanya mbinu mpaka shekhe aende kwenye rai yako. Nimesikia Shekhe Suleiman Ruhaili anasema subhanallah, unataka kijana kuja kukuuliza mtu fulani mtu wa bid'a. Anakwambia si mtu wa bid'a shekhe. Anataka kumwambia ndio, ili achukue sauti yako aizagaze uwe pamoja naye. Ukimwambia hapana, anakasirika sana mpaka na wewe useme ni mtu wa bid'a. Mpaka leo kuna baadhi ya watu kuna elimu wanakuwa wanaogopa kusema haki kwa kuogopa vijana hawa ambao wanakazia watovu wa adabu. Kwa hiyo hadithi inawakumba hawa vijana. Leo tunaona hata kwenye mavideo unakutana mtu anakata tu video ili tu kumporomoa na kumwangusha shekhe fulani. Haya yote ni mambo ambayo ni makosa, tujitahidi tuyaache. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.